Kuanza tena hali mbaya zaidi ya mzozo wa wafanyakazi tangu Magret Thatcher aingie madarakani miaka 1980 na kutokea mfumuko wa bei wa zaidi ya asilimia 10 umezua hali ya kukata tamaa nchini Uingereza, ambako viwango vya maisha vinashuka kwa kasi zaidi tangu rekodi zianze kuwekwa miaka 1950.
The government can change it.
Mike Whelan ni kiongozi wa vyama vya madereva wa treni ASLEF. Amesema sasa imekuwa vigumu kwa serikali kukubali mipango ya kuongeza mishahara zaidi licha ya kwamba wafanyakazi wengi katika sekta mbalimbali wako kwenye migomo au wanataka kuchukua hatua.
The government, we haven't been in power for 12 years, right?
Kwa hakika hilo ni jambo rahisi sana.
Every aspect of society that's been impacted
Angalia, sisi sio serikali, hatujakuwa madarakani kwa miaka 12.
by government policy.
Kila sehemu ya jamii imeshuhudia athari mbaya kutokana na sera za serikali.
10 years of austerity, cuts to the economy, slowing growth, badly handled Brexit, whatever your view on Brexit was, right, has all led to where we are today.
Miaka 10 ya kubana matumizi, kupungua uchumi, ukuaji wa polepole, Brexit iliyoshughulikiwa vibaya.
But the fact that we got so many people out on strike and so many cuts to the economy, slowing growth, a badly handled Brexit, whatever your view on Brexit was, right, has all led to where we are today.
Haijalishi maoni yako kuhusu Brexit yalikuwaje, yote yamesababisha kufika hapa tulipo, lakini tumeweka watu wengi kwenye mgomo na wengi wakiteseka. Ni serikali pekee inaweza kubadilisha au mabadiliko ambayo serikali inaweza kuyabadilisha.
But the fact that we've got so many people out on strike and so many people suffering, only the government can change it, or a change of government.
Katika miezi ya karibuni, wafanyakazi wa reli waliungwa mkono na wauguzi, wafanyakazi wa magari ya wagonjwa, walimu, wafanyakazi wa mpakani na wafanyakazi wa posta katika kufanya migomo, wakiwa wamekasirishwa na mfumuko mkubwa wa bei kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 40 na kufikia asilimia 10.7 mwezi Novemba. James Piper, wakili mwenye umri wa miaka 25, anasema anaunga mkono kikamilifu migomo hiyo.
I mean, I fully support the strikes.
Mimi ninaunga mkono migomo.
I think it's completely fair enough.
Nadhani ni haki inayostahiki. Nadhani kuna suala zito la jinsi watu wanavyochukuliwa hapa nchini.
I think there's a serious issue with how people perceive them in the country as well.
Nadhani kwa hakika kutokana na kwamba wamekuwa wakiendelea kwa muda mrefu ni kutokana na athari zinazowakumba.
I think that the fact they've been going on so long has really sort of hampered the effect they've had, because I think at the start a lot of people were quite supportive of it, but because the government's dragged its heels and strikes have gone on and on, it's sort of turned sentiment against them.
Nadhani mwanzoni waliiunga mkono, lakini kwa sababu serikali imekuwa ikichelewesha mambo, ndiyo maana migomo imeendelea, na ndiyo maana walibadili msimamo dhidi yao, hali ambayo ninadhani iliwatia wasiwasi kutokana na kuongezeka kwa gharama za maisha na vitu kama hivyo.
I think that's quite concerning, especially with the cost of living crisis and things like that.
Serikali ilisema haiwezi kumudu kuongeza mishahara ya wafanyakazi wa umma inayoendana na mfumuko wa bei na kusababisha kutokea migomo kukiwa na kutokuwepo na ongezeko la mishahara kwa zaidi ya miaka 10 na mlipuko wa janga la COVID-19. Waziri Mkuu Rishi Sunak aliahidi Jumatano kwamba atakabiliana na matatizo makubwa ya Uingereza, kupunguza mfumuko wa bei, kumaliza uhamiaji haramu, katika hotuba yake iliyokosolewa sana ndani ya chama chake cha Conservative.
So I want to make five by innovation and major like energy scheme, and also could we expect another offshore
Katika hotuba ambayo ilikuwa na hisia za juu lakini maelezo kidogo, Sunak anasema serikali yake itajenga mwelekeo bora wa baadaye kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu, na kuomba umma kumkosoa kwa ajili ya matokeo yaliyopatikana.
By innovation and major challenges like. So I want to make five promises to you today.
Sasa nataka kutoa ahadi tano leo kwenu nyinyi, ahadi tano za kukupa utulivu wa akili, ahadi tano ambayo ni kupunguza mfumuko wa bei kwa nusu, kukuza uchumi, kupunguza madeni, kupunguza muda watu wanaosubiri katika hospitali na kuzuia uhamiaji kutumia boti.
Five pledges to deliver five foundations on which to build a better future First, we will halve inflation this year to ease the cost of living and give people financial Second, we will grow the economy, creating better paid jobs and opportunities across the country.
Hivyo ndivyo vipaumbele vya wananchi, ni vipaumbele vya serikali yako, na tutakuwa tukivifanikisha au la. Hakuna ujanja, hakuna utata, tutakuletea au tutashindwa.
Third, we will make sure our national debt is falling so that we
Maelfu ya wafanyakazi wako kwenye mgomo kudai nyongeza za mishahara. Huduma za afya ziko katika mzozo. Mfumuko wa bei umeongezeka kwa karibu miaka 40 na wachumi wanaona Uingereza inatumbukia katika hali ngumu ya maisha.